Eneo la Mlalo lililopo wilayani Lushoto mkoani Tanga hivi karibuni lilikumbwa na mafuriko ambayo yalileta maafa makubwa ikiwemo kuharibika kwa miundombinu, kusombwa kwa maduka yaliyokuwepo eneo la Mkongoloni, mazao kuharibiwa huku baadhi ya maduka yakiingiliwa na maji na kuharibu bidhaa mbalimbali. Sheko TV ilifanikiwa kufika eneo la tukio na kushuhudia uharibifu mkubwa huku baadhi ya wananchi wakieleza adha wanayoipata kwa sasa kufuatia mafuriko hayo.
Kuna changamoto ambazo zinatukabili. Changamoto ambazo zinatukabili, kwanza tuko na changamoto moja pale sokoni. Soko linaonekana limeathirika vibaya, na pia kuna maombi ambayo tumeambiwa pale tunatakiwa tufanye mchakato iwezekanavyo kivyovyote, ikiwezekana soko lihame, lakini pia ukapunguza hii adha ambayo tunakutana nayo, maana kama unavyoona eneo la stendi limejaa matope, magari yanashindwa kufika kutokana na changamoto, maana kuna baadhi ya maeneo tayari yashaanza kubomoka na kuifanya stendi yetu kuwa finyu.
Kwa hiyo kiujumla mafuriko haya yametuathiri sana watu wa Mlalo, na tunaiomba sasa kama kuna uwezekano serikali kweli ionyeshe juhudi ya kuwasaidia wananchi wa Mlalo. Kwa mfano haya ya juzi hapa yameathiri sana, hata ukiangalia kwenye upande wa maduka hapa ambayo ndio yanayohudumia wananchi wa Mlalo, yote yameingia maji. Kwa hiyo kwa maana chakula sasa imekuwa ni shida kupatikana. Ukiangalia barabara yetu nayo haipitiki. Kwa hiyo mpaka sasa bado magari hayaingii stendi hapa. Kwa hiyo kiujumla tunaiomba serikali iangalie kwa jicho la ndani hapa Mlalo.
Hapa maduka ya bidhaa muhimu yaliingiwa na maji karibu yote. Kwa hiyo chakula hapa Mlalo kwa kweli ni bei ya ghali, maisha yako juu. Mpaka sasa hata magari hayawezi kufika hapa stendi kwa ajili ya uharibifu wa barabara huko. Kwa kweli tunaiomba serikali sasa, ni wakati wa kutuangalia sisi watu wa Mlalo kutokana na athari hizi zinazojitokeza mara kwa mara, ili tatizo hili liweze ikiwezekana kukoma kabisa. Yaani kwa kweli ni mambo ya kusikitika, yanasikitisha sana kwamba hili zoezi, hili jambo linajirudia rudia na kila linavyokuja lazima lilete athari. Kwa hiyo tunaiomba sana serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ituangalie sana sisi watu wa Mlalo.
Kutokana na hali hiyo, wananchi wa eneo hilo wameiomba serikali yao sikivu kuharakisha katika suala la miundombinu ili kurahisisha upatikanaji wa huduma mbalimbali ambazo kwa sasa imekuwa ni tabu kubwa. Hata hivyo, kilio zaidi kimekuwa kwa baadhi ya wamiliki wa maduka eneo la Mkongoloni ambapo wametakiwa kubomoa majengo yao huku swali likiwa ni wapi watakwenda kuendeleza shughuli zao za biashara. Nikiripotia Sheko TV Online kutoka Mlalo, Lushoto, mimi ni Amran Kaima.